Lakini matangazo haya vile vile yanakujia moja kwa moja kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya habari vya klabu ya Simba, kwa maana ya YouTube channel ya klabu ya Simba, lakini vile vile Simba app ya klabu yetu ya Simba. Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana na asanteni sana kwa kuitikia wito wetu. Leo tuna jambo kubwa, tuna jambo muhimu, tuna jambo la kihistoria, jambo ambalo linakwenda kusimika Simba mpya ya miaka ya baadaye. Mbele yenu tupo na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, ambaye muda si mrefu nitampa kijiti hapa aje atupe dira baada ya Simba kumpata kocha mpya Abdelhak Benchikha. Lakini ninayo furaha kubwa hii leo kuwatambulisha kwenu kocha mpya wa klabu ya Simba ndugu Abdelhak Benchikha. Nyote mnafahamu ya kwamba tarehe 24 tulimtangaza rasmi kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya Simba, na jana tarehe 27 majira ya saa 5 usiku akawasili Tanzania rasmi kuja kuanza kibarua chake. Na leo asubuhi amekuwa na kikao na bench la ufundi, kwa maana wale waliopo kazini na yeye pamoja na wale ambao amekuja nao kuja kuzungumza mawili matatu. Yeye mwalimu amewaambia mipango yake na malengo yake, na wale vile vile wakamueleza mwalimu Simba ikoje. Na baada hapo majira ya mchana mwalimu akawa na kikao na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, na hii imefanywa makusudi na kwa mara ya kwanza ili bodi ya wakurugenzi imueleze mwalimu historia ya klabu ya Simba, malengo ya klabu ya Simba, falsafa ya klabu ya Simba, maono ya klabu ya Simba. Ndio maana mchana wa leo kukawa na kikao kirefu baina ya walimu wetu wapya pamoja na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye mnamuona hapa amekuja na wasaidizi wake wawili. Amekuja na msaidizi wake ambaye atakuwa ni kocha msaidizi anaitwa Farid Zemit, na amekuwa naye katika project mbalimbali, na mafanikio ya Benchikha ni mafanikio ya Zemit kwa sababu wamekuwa kwa muda mrefu. Lakini vile vile amekuja na kocha wa viungo, fitness coach, ambaye ni Kamal Bojnane. Yeye vile vile wamekuwa akifanya kazi kwa pamoja na kazi ya mafanikio. Kwa hiyo tumechukua package nzima kuja kutufanyia kazi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo muda si mrefu nanyi mtapata nafasi ya kumsikiliza Mwalimu Benchikha, naye awaeleze mipango yake na malengo yake kuelekea kwenye safari yake hii mpya ndani ya Simba Sports Club. Lakini mwishoni kabisa tuko na ndugu yetu Khalid Tamim ambaye yeye atakuwa akimsaidia mwalimu kwenye upande wa translation. Mwalimu anaongea Kiingereza pamoja na Kiarabu, lakini yuko very comfortable kwenye Kiarabu kwa sababu ni lugha yake mama. Kwa hiyo Tamim atakuwa akimsaidia mwalimu kwenye kutafsiri kutoka Kiarabu kwenda Kiswahili. Lengo letu kila Mtanzania apate kufahamu na kujua ujumbe ambao amekuja nao Mwalimu Abdelhak Benchikha. Na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha CEO wa klabu ya Simba aje atueleze kinaga ubaga juu ya ujio mzima wa Mwalimu Abdelhak na Simba sasa inakwenda kupiga hatua gani baada ya kumpata kocha mwenye wasifu, kocha mwenye sifa, kocha mwenye ubora, kocha wa hali ya juu kweli kweli. Na huyu ndiye anakuwa kocha mwenye nyadhifa kubwa katika makocha wote 16 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Abdelhak, welcome.
Thank you.
Yes. Coach sio karibu.
Asante sana.
Thank you.
Waandishi wa habari, awali ya yote, kwa niaba ya Simba Sports Club nipende kuwashukuruni sana Kwa kufika kwenye tukio hili muhimu sana kwa klabu ya Simba. Lakini pia nieleze wazi kwamba leo hii tunatamatisha shauku ambayo ilijengeka kwa wiki kadhaa zilizopita, na niseme wazi haikuwa kazi rahisi kwa sababu tulipata CV nyingi sana na ilibidi mchakato huo pia wa umakini mkubwa, kwa sababu lengo letu kama club ilikuwa ni kumpata mwalimu ambaye anaweza akatupeleka mbali. Na kimsingi unapotafuta walimu wenye sifa hizo sio process nyepesi. Na naeleza hivi ili tuendelee kutoa elimu kwa mashabiki wetu kwamba tunapotafuta mwalimu pia kuna muda ambao watu wanaweza kutamani iwe haraka sana, lakini kuna taratibu za kimikataba, kuna taratibu za mwalimu labda yuko sehemu nyingine, kuna taratibu za ujaji ndani ya nchi. Kwa sio jambo ambalo ni jepesi sana. Kwa mara nyingine wote tunanyamaza, lakini tunatamani mara nyingine kuwafanya watu waelewe kwamba kumpata mwalimu mzuri ni mchakato mrefu sana. Na ni jambo la muhimu kushukuru hapa ni kwamba sasa tuko naye mwalimu hapa. Hili ni la kwanza. La pili, nikiangalia kwa umuhimu wake ambao najua mtataka mniulize, ni swala la mkataba wa muda gani. Mwalimu Benchikha atakuwepo na sisi kwa mkataba wa misimu miwili. Maana yake ni kwamba msimu unaoendelea na msimu unaofuata. Hili ni la muhimu sana kulizingatia. Lakini jingine ambalo ningependa kulisema kabla sijamkaribisha yeye mwenyewe kuzungumza nanyi au nyinyi kumuuliza maswali ni swala la kuomba support kubwa kutoka kwa mashabiki wa Simba, wanachama na wapenzi wa soka. Mwalimu anapokuja kama hivi kunakuwa kuna matarajio makubwa kupitiliza. Kuna haja ya kuwa watulivu wakati mwalimu anafanya kazi, kwa sababu pia ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana. Tumpe fursa ya kuweza kufanya kazi kwa kadiri anavyoweza. Niseme wazi, bodi ya Simba, management ya Simba imempa mwalimu Benchikha uhuru wa kufanya kazi. Na nitumie fursa hii kusema Simba sio club ya kumpangia mwalimu nani wa kucheza, nani wa kutokucheza. Hili ningependa niliseme wazi kabisa, kwa sababu sisi ni klabu ambayo tunaamini ni klabu bora kabisa Afrika. Hamwezi mkafanya hivyo bila kumpa mtu uhuru wa kufanya kazi. Mwalimu Benchikha yeye ndiye mwalimu mkuu, yeye ndio atakayeamua, yeye ndio atakayetekeleza. Na kwenye upande wa technical yeye ndio mwenye cheo cha juu kabisa cha maamuzi. Jingine ambalo ningependa kulisema ni kwamba ambalo Ahmed nimshukuru amelizungumzia ni kwamba amekuja na makocha wenzake wawili, na hawa ambalo Ahmed labda nilijazie alipozungumza ni kwamba ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa Super Cup baada ya kuwafunga Al Ahly. Nadhani wote tunajua. Kwa hiyo ni walimu wenye uzoefu mkubwa sana. Lakini jingine ambalo nadhani public ingependa kulijua ni kwamba Mwalimu Farid yeye amefanya kazi na Mwalimu Benchikha kwa miaka 30 pamoja. Kwa ni watu ambao wanajuana fika kitabia, kiufundi na mambo mengi kadha wa kadha. Na Mwalimu Kamal yeye ambaye ni fitness coach, yeye basically wenzetu ana uraia, yeye ana uraia mbili ambao ni Algeria pamoja na Spain, na ni mwalimu ambaye ni wa kiwango cha juu kabisa kwenye eneo la fitness. Press conference hii sio yangu mimi na Ahmed. Press conference hii ni ya Mwalimu Benchikha. Coach, this is not our press conference. This is your press conference. I would like to take this opportunity to welcome you to speak. These good journalists of ours represents millions of Tanzanians. Yeah? Waandishi wa habari hawa wanawakilisha mamilioni ya Watanzania Walioko majumbani na popote Afrika. Kwanza tuwashukuru kwa sababu wao ndio watoa habari. Tanzania nzima ingetamani kuja hapa, lakini wao ndio wawakilishi wao. Kwa karibu kuweza kuzungumza nao kwa sababu wana hamu sana kusikia kutoka kwako. Karibu mwalimu.
يقول لك ان هذول الصحفيين اللي جو يعني هي نسبة من الناس اللي كانوا يبغوا يجون، فهذا
صح.
Coach
المقابلة لك، فتفضل عشان تتكلم.
OK OK.
Simona.
بسم الله. على كل حال، نتكلم شوية انجليزي ولا ما ولا نتكلم باش ليك احسن، ليك احسن.
تقدر تتكلم انجليزي؟ اخلص معاهم تمام ولا يهمك.
Push. Yeah. Yeah, there you are.
بسم الله. أنا جد سعيد اللي موجود هنايا في النادي الكبير هذا، وجد سعيد اللي موجود في هذا البلد الجميل اللي هو دار السلام وتنزانيا. يعني ما ترددش، يعني ما الوقت اللي كان عندي الاتصال، الوقت اللي كان عندي الاتصال مع الإخوة في من الفريق تاع سيمبا، ما ترددش أي لحظة باش نجي لسيمبا، لأني نعرف أني جاي بلاد كبيرة وجاي فريق عريق عنده قاعدة جماهيرية كبيرة، فريق اللي عنده تقاليد وعنده عادات. لذا يعني ما كنت جد سعيد اللي نجي هنايا، واللي إن شاء الله نعرف واش ينتظروا مني الناس، نعرف الانتظارات اشن هي الانتظارات، ولذا جيت باش نلبي الرغبة تاع الجمهور العريض هذا وهذا المحبين العريضين تاع فريق سيمبا. ليك.
Awali
Ongeza sauti.
ya yote kwanza kocha anapenda kumshukuru Mungu kwanza kufika hapa na kukutana na nyinyi, na ana furaha kubwa sana ya hichi alichokiona, na anasema kuanzia awali alipoanza majadiliano na viongozi kuhusu kuja Simba hakusita hata kidogo. Alikubali kwa haraka na kwa furaha kubwa akakubali kuja. Na kitu kikubwa ambacho anaomba ni mashabiki kuwa naye karibu na kumpa sapoti, na ana imani kubwa kwamba tutafanya vizuri kwa mashirikiano pamoja, tutafanya vizuri tena sana. Na kitu kingine ambacho alikuwa anaongelea ni kwamba amefurahi kuja Tanzania, amefurahi kuja Simba, nchi yenye amani na utulivu. Kwa hiyo pia ilimpa msukumo wa yeye kuja huku bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote wala kuwa na maswali mengi. Kwa hiyo ilimrahisishia yeye kuchukua maamuzi ya kuja Tanzania na kuja Simba.
Coach, they want your cap out.
ها؟
Your cap.
Yes.
Okay.
Okay.
Mmefurahi sasa eh?
Hapo
Okay. They want to see you there. Mm-hmm. Yeah.
kwa hiyo ni hayo.
Yeah. Maybe tuanze na dada.
Asante.
Dana.
Naitwa Diana Songa, natokea Mwananchi Communication. Swali langu kwa kocha, malengo ya Simba kwa msimu huu ni kufika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, kuchukua kombe la FA lakini pia na kombe la ligi kuu. Walikuwa na mashindano ya FA lakini mapema wakawa wametoka. Labda wakati anapewa hayo malengo na klabu ya Simba, viongozi wa klabu ya Simba, yeye kitu gani amekiona na kitu gani anaenda kukifanyia kazi kwa haraka baada ya kuona klabu ya Simba ya kusuasua kwenye matokeo ya ligi kuu pamoja na ligi ya mabingwa, lakini pia anaona kwamba anakwenda kufikia malengo ya Simba ambayo anayataka kutokana na kikosi kilivyo, au apewe muda zaidi?
تمام. تقول الصحفية انه بعد ما فريق سيمبا نادوك على الفريق واتفقت معاهم وعلشان تيجي تمسك الفريق، الفريق قدامه بطولات كبيرة محلية ودولية.
ايش تخطيطاتك علشان تقدر توصل في المراحل اللي هي سيمبا يبغون يوصلون فيها؟ يعني ايش تخطيطاتك وايش اللي مفكر انك تسويه، وهل اللعيبة اللي موجودين معاك تقدر توصل معاهم في المكان اللي انت تحتاجه؟
OK. اولا أنا قبلت التحدي لاني رجل تحدي. أنا نعرف ان المهمة صعيبة، أنا عارف ان المهمة صعيبة، وقبلت هذا التحدي لاني امن بالقدرات تاع هذا الفريق، امن بالقدرات تاع تنزانيا كلها، امن بالقدرات تاع 20 مليون اللي يعني مسجلين في هذا في هذيك.
أيوه. أيوه.
لذا أنا جيت عندي تخطيط تاعي، ياك؟ عندي التخطيط تاعي باش اولا نحبسوا هذه الأزمة، هذه شبه أزمة اللي يتكلموا عليها الناس. ثانيا عندنا صلاحيات تاع Champions League وتاع البطولة تاعنا الداخلية، ما نفرطوش فيهم. لأن علاش نقول مهمتي صعيبة؟ نقول مهمتي صعيبة لأن أنا تقبلتها.
أيوه.
نقول مهمتي صعيبة لأن المهمة في نفس الوقت نبني فريق جديد، نبني فريق، في نفس الوقت لازم نربح مباريات، يعني في وقت متسارع، وقت يتشبه بعضه، وقت صغير جدا.
أيوه. أيوه.
يعني نبنيو فريق ونزيدوا، لازم نربحوا المباريات باش نبقاو في ال Champions League، ولازم نربحوا المباريات باش نكونوا في المستوى في ال ligue تاعنا. يعني قولها ونكمل لك.
Kocha wetu anasema ya kwamba yeye amekubali kuichukua timu katikati ya msimu na kwa hali iliyokuwepo, na kuna vingi tayari anavijua. Kwa hiyo amekuja na mikakati yake, amekuja na mipango yake ambaye anakuja kuifanyia kazi. Na swala la wachezaji kuwepo kumtosha au kuto kumtosha atalijua pale atapokuwa anafanya kazi. Ataona wale wachezaji wanamfaa na wasiyemfaa, atapata kujua, lakini kwa sasa hawezi kusema kwamba wachezaji wanamtosha au hawamtoshi. Kwa hiyo kila atakavyocheza, kila atakavyoenda ndipo atapojua nini cha kufanya. Na kuhusu mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani, yote anayeweka katika sehemu moja. Yeye kwanza ni mpambanaji na amekuja kupambana, na ndio maana amekubali ya kwamba mimi nitaichukua hii timu kwa hali iliyokuwa nayo na nitapambana na tutafika. Kwa hiyo yuko tayari kuendelea kupambana na ana imani kuna kitu kizuri kitakuja kutokea na kuna kitu ambacho atakijenga.
Inshallah. Mawili ya mwisho, Kinyango.
Naitwa Athman Kinyando kutoka TBC. Swali langu la kwanza mwalimu, umekuja wakati mashabiki wa Simba wanahitaji matokeo kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na wakati mwingine. Kama mwalimu, hilo linakupa changamoto kiasi gani kwenda kuwaridhisha mashabiki wa Simba? Swali la pili, umekuwa bora zaidi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaona kuna ugumu wowote kwenda kuwafikisha Simba wanakohitaji kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
يقول عنده سؤالين. جيت في وقت فريق سيمبا المشجعين محتاجين فوز، خاصة بالنتائج اللي حصلوها قبل كذا، فايش رأيك؟
أكيد.
ما في صعوبات تقدر تحصلها عشان تقدر تقابل هذه الصعوبات اللي هي حصلت في الفريق؟ هذا اولا. ثانيا،
خلي من بعد عطيني الثاني باش ما نغلطش.
تمام، أنا أجيب السؤال moja moja.
First غادي. اولا قلت لك أنا ما ترددتش باش نجي للسيمبا على خاطر القاعدة الجماهيرية اللي يكون كبيرة،
نعم. أيوه.
وسيمبا تقدر تمر مراحل صعيبة، لكن المحبين تاع سيمبا يبقاو يحبوا الفريق تاعهم.
أيوه.
هي الا اسم سيمبا هو اللي الفوق كامل، ياك؟ هادو المحبين تاع سيمبا نهار انايا يعني بغيت نجي للنادي، سمعت انهم راضيين عليا وانهم مامنين بيا وانهم يعني امنين بالعمل اللي راح نديروه، ولا امنين باسمي ولا بامنين بهذا الشيء.
أيوه. أيوه.
لذا نطلب لهم على الأقل باش يوقفوا معايا، الناس اللي آمنوا بيا على الأقل يوقفوا معايا حتى نديروا الفريق على السكة الصحيحة.
Tamam.
ياك، ومن بعد نشوفوا حاجة واحدة أخرى.
Tamam.
هذا هو هذا السؤال الأول كله.
Sasa anasema kuhusiana na kipindi ulichosema mashabiki wanahitaji matokeo. Anasema yeye anajua hicho kitu na anajua matokeo yaliyotokea hapo nyuma na anajua shauku la wanasimba wengi ni nini, hilo analifahamu. Kwa hiyo hakupata wasiwasi wowote kukubali wala kusita kuja, kwa sababu yeye amekuja kwa ajili ya kuitengeneza Simba na kuweza kufanya kile ambacho mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba wamemwamini yeye na wamemkubali na wamefurahi kusikia kwamba anakuja. Kwa hiyo anaamini kwamba atafanya kitu ambacho atawafurahisha na atawaridhisha na wanasimba. Cha msingi na kikubwa anachotaka kwamba mashabiki, wapenzi na wanachama waungane naye, wamsapoti kama walivyomwamini, basi wamwamini ili tufanye kazi kwa pamoja tuweze kufika kwenye malengo.
Swali la pili.
Seconde.
Swali la pili.
Alikuwa na mawili.
Nilikuwa na mawili. Amekuwa bora zaidi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na profile yake inasema hivyo.
Ndio.
Anadhani ubora huo wa kombe la shirikisho unaweza kwenda kuwasaidia Simba kwenye kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika?
يقول اسمك كان كبير في بطولة أفريقيا وقدرت توصل للنهائي وتاخذ الفوز، فهل التخطيطات اللي معاك تقدر تساعد سيمبا على البطولة اللي موجودة حاليا سيمبا فيها، وتقدر توصل في مرحلة السيمبا اللي هم يبغوها؟
OK، لكن أنا ماني جيتش باش نبيع الهواء، الكلام، نبيع الكلام للناس. الناس تعرف ان الفريق في مرحلة صعيبة. إذا حبيت أنا التحدي قبلت التحدي، لاني نعرف وش باغيين مني هذا الجمهور الكبير، يعني عندي فكرة وش باغيين مني، لذا لازم علي أنا باش ناخذ زمام الأمور ونصلح اللي كاين.
نعم.
اي واحد لازم يوقف معايا، اي واحد يعني من جمهور، من إدارة، وخاصة اللاعبين، خاصة اللاعبين هما أصحاب القرار في اللعب، يعني اللاعبين هما الأبطال في اللعب. اللاعبين لازم يوقفوا معايا وقفه كبيرة باش نفوتوا المرحلة هذه. ما عندي لا كبير ولا صغير ولا واحد عنده اسمه ولا واحد كذا، الا الميدان اللي يفصل بين لاعب ولاعب. هذه امانه، هذه امانه أنا نامن بها ونعاهد بها اللاعبين ونعاهد بها الجمهور الكبير تاع الكدو. اللاعب أنا بالنسبة لي ما كان حتى واحد عنده اسم، عنده رقم، رقم 15، رقم 12، رقم 9، رقم 8، ما عنديش اسم. الاسم هو النادي، اسم النادي كاين واحد، اسم واحد.
أيوه.
اللاعبين كلهم عندهم أرقام.
أيوه.
Voilà.
Anasema ya kwamba yeye amekuja kwa malengo hayo na kikubwa ni ushirikiano. Ushirikiano atakaopata kutoka kwa viongozi, wanachama, mashabiki, wapenzi na wachezaji, especially wachezaji, kwa sababu wachezaji wao ndio wanaenda kuhukumu kila kitu. Kwa hiyo kadri watakavyoungana naye na kadri watakavyokuwa naye karibu, ndivyo watakavyoweza kufanikiwa wao na sisi wote kwa pamoja, kwa sababu hichi kitu hataweza kukijenga yeye peke yake. Hichi kitu kitajengwa na wanasimba wote kwa pamoja, na tutapojenga Simba nzuri tutaweza kufika popote pale ambapo Simba tunahitaji kufika. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuungane kwa pamoja, tumpe ushirikiano na tuwe naye karibu. Na kikubwa zaidi anachoongelea kuhusu swala la wachezaji. Wachezaji anasema ndio wao wanahukumu kila kitu, na wachezaji watakaoangaliwa sio majina. Hataangalia majina ya wachezaji, yeye ataangalia performance ya wachezaji. Mchezaji ambaye atakuwa anafanya vizuri ndiyo mchezaji ambaye atakuwa kipaumbele chake. Hataangalia jina la mchezaji, hili ni kubwa au hili ni dogo au huyu wa kimataifa au huyu mchezaji wa ndani. Performance ya mchezaji ndiyo itakayomfanya yeye kuweza kumtumia mchezaji na kuweza kufika kwenye malengo ambaye sisi wana Simba na yeye mwenyewe tunahitaji. Kwa hiyo Anachoangalia hapa yeye ni kupambana na kuhakikisha kwamba anapambana na anafikia malengo ambaye yeye amekuja nayo, ambaye kaamini mamilioni ya wanasimba wamefurahi na kumwamini yeye kuja kwake Simba.
La mwisho.
Asante sana. Mimi naitwa Ali kutoka Jembe Sport. Swali langu kwa kocha, kocha amekuja katika timu ambayo nembo ya nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Simba amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Nataka kufahamu experience yake kwenye soka la ukanda wa CECAFA, huu ukanda wetu. Najua ametoka ukanda wa kaskazini, ukanda bora barani Afrika kwenye soka la Afrika. Experience yake kwenye huku soka la CECAFA, lakini pia anawaahidi nini wana Simba kwa namna ambavyo walivyojitengeneza kuwa nembo ya nchi kwenye mashindano ya kimataifa?
Swali lako linajirudia, kwa hiyo halina majibu, shajibiwa sana huko. Yes. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kuja. Mwalimu ataendelea kuwepo, kwa hiyo mengi mengine tutaendelea kuulizana kadri siku zinavyosonga.
عندك أي كلمة تبي تقولها؟
Asanteni sana
بيقفلوا خلاص.
ها؟ وش السؤال يا
عندك أي كلمة تقول؟ لا، السؤال قالوا يعني رجع السؤال ثاني مرة.
ها؟ آخر كلمة، آخر كلمة.
رجع أحمد.
Last, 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 please, please, please.
Sorry.
Anataka kuongea.
Last, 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 last.
Anataka kuongea kitu kimoja. Mshikilie.
أنا باغي نعطي message، يعني رسالة إلى الصحافة جمعاء وإلى الجمهور الكبير، القاعدة الجماهيرية، وإلى اللاعبين وإلى المسؤولين وإلى كل المكونات تاع الفريق. أنا جاي مدرب جديد في أول تجربة لي في إفريقيا
أيوه.
الشرقية. أنا نطلب منكم المساعدة والمفاهمة في العمل بيناتنا. نطلب من المسؤولين تاوعي باش يوقفوا معايا في هاد الفترة بس، من بعد ما نحتاج حتى واحد. نطلب من اللاعبين يكونوا في المستوى معايا، ومن بعد الفريق ياخذ السكة ديالو وما نحتاج الا رحمه الله.
تمام.
نشكركم الناس، نشكر الناس على الاستقبال اللي داروه لي، ونشكر الناس على الكلام يعني اللي اسمه، وان شاء الله هذا راح يزيد يحفزني باش نكون في المستوى ان شاء الله، ونفرح سيمبا، وعلى جال الأنصار تاع سيمبا اللي لازم نرجع لهم السمايل ديالهم.
Kocha anasema ya kwamba yeye kwa mara ya kwanza kuja kufanya kazi katika ukanda huu, na anachosema ya kwamba anataka kuwa karibu na watu wote, kuanzia nyinyi waandishi wa habari, wanachama wa Simba, mashabiki, wapenzi, viongozi na wachezaji. Kila mwana Simba anatamani awe naye karibu na ashirikiane naye. Kwa hiyo kikubwa anachoomba kwamba tufanye kazi kwa pamoja, tuwe karibu, tusaidiane, hasa kwa kuwa yeye ndo mara yake ya kwanza kuja ukanda huu na kufanya kazi hapa. Kwa hiyo ana furaha kubwa sana kuja Simba, na anaomba kila mwana Simba na kila mwanachama wa Simba awe ana amani na yeye na amkubali kama walivyomkubali, na yuko tayari kushirikiana na kila mtu, kuanzia waandishi wa habari, wachezaji, viongozi na kila mtu, ili aweze kufika yale malengo ambaye Simba anahitaji kufika, na lile tabasamu lililopotea anataka kulirudisha kwa nguvu kubwa.
Thank you.
Asante sana. Thank you so much, coach.
jamani, asanteni sana.